Naam, asalamu alaikum mtazamaji, hujambo mahali popote pale ulipo asubuhi hii ya leo, ikiwa ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya maeneo yoyote kwenye ramani ya Kenya ambapo unatazama Kudzacha asubuhi hii ya leo. Kimvua kimeshika maeneo mengi huku na kule, sijui kama mahali ulipo kuna mafuriko ama ni maeneo yaliyo na utata ama upo sawa. Mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuungana nasi, kwa kuweza kuamka nasi. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kamchemenza. Niruhusu tu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu, alafu nitakuwa ni mwenye kupisha usukani huu kwa wenzangu wana Kudzacha. Moja kwa moja ni kwamba mamilioni ya Wakenya wamejawa na wasiwasi, huku wengine wakilazimika kutafuta makazi mbadala kutokana na athari za mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini. Siku mbili sasa baada ya nyumba kuzama na magari kusombwa na maji ya mafuriko, Wakenya wameonywa kujiandaa kwa mvua zaidi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Sarafina Robi, mambo si shwari kwa wanaoishi kwenye ardhi za maeneo ya chemichemi.
Vifusi vya mabati na mbao zilizovunjika vimesalia katika eneo ambalo hapo awali lilikuwa makazi ya mamia ya wakazi wa mtaa wa Mathare, Nairobi. Nyumba zilizoharibiwa zipo kwenye kingo za mto Nairobi.
Because we should give riparian equal, it should be left for when there is swelling. You know, when the river takes its own course, you cannot avoid it. There should be 30 meters, radius 30 meters. The other side, both sides, there should be 30 meters. So the government has not enforced it.
Veronica Kerubo anamwomboleza rafiki.
Kuna mama wetu mwenye tunakuanga naye kwa kikundi ya mothers. Juu yeye ndiye alikuwa anatusimamia kwa kikundi ya mothers. Amezama na maji na watoto wake. Ndio tumekuja kumuomboleza mahali hapa.
Wakazi wanasema wanahitaji usaidizi.
Napendelea serikali ibebe jukumu ya kutoa hawa watu mahali hapa. Wasipendelee watu wanaishi mahali hapa ni kuzuri.
Katika eneo la Syokimau tunayapata majengo mengi yaliyochorwa alama ya kubomolewa. Na ili kupunguza athari za mvua inayoendelea, baadhi wanachimba mitaro ya kurekebisha uharibifu uliosababishwa kufikia sasa. Wakazi wa Athi River na viunga vyake wameonywa kuhama kutoka kwenye ardhi ya chemichemi ili kuepusha majanga.
Wale wanajenga kwa mto, Kawaya amesema sitarudia. Ni lazima pia we take action against them.
Lazima tukubaliane kwamba kuna wale matajiri wengine ambao wanafanya mambo kiholela holela, ambayo ina cause mafuriko, ambayo inafanya watu hata waweze kupata floods.
Hii mvua bado iko mpaka next June. Mnajua June, second week of June.
Uko mahali na unaona uko karibu na mito na inaendelea kujaa maji, tafadhali muende assistant chief.
Kama iko mtoto uniform yake imeenda, watakubaliwa kwenda kwa shule bila uniform.
Katika kaunti ya Narok, kundi la mashirika tofauti kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu nchini linatafuta miili ya wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Masai Mara waliozama kwenye mto Enkare, Narok.
Tunaendelea bado mambo ya zoezi la kufanya kuokoa ama kupata miili.
Na ili kupunguza athari ya mafuriko katika kaunti ya Homa Bay, bunge la kaunti hiyo limepitisha bajeti ya ziada iliyotenga shilingi milioni 387 kwa idara ya maji, usafi wa mazingira, unyunyuziaji maji mashamba, mazingira, kawi na mabadiliko ya tabia nchi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua kubwa inayozidi milimita 40 katika saa 24 zijazo inatarajiwa kuendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na eneo la Ziwa Victoria, Rift Valley, nyanda za juu magharibi na mashariki mwa Rift Valley, eneo la Nairobi, nyanda za juu kusini mashariki, pwani na eneo la kaskazini. Huku miito ya mipango thabiti ya jiji ikiendelea kushinikizwa, wakazi wa maeneo haya sasa wanaitaka serikali kuweza kuingilia kati na kuwasaidia wale walioathirika na hata kuwaelekeza katika nyumba za bei nafuu za serikali.
Naam, tukisalia kwenye suala lilo hilo la mafuriko ni kwamba Rais William Ruto ameagiza huduma ya taifa ya vijana kuwapa hifadhi maelfu ya waathiriwa wa mafuriko yanayoshuhudiwa humu nchini. Ruto aliongoza mkutano wa dharura wa kikosi kipya cha mashirika mbalimbali kilichobuniwa hivi karibuni ama hivi majuzi kukabiliana na majanga. Alisema waathiriwa hao pia watasaidiwa kwa chakula pamoja na bidhaa nyingine za kimsingi.
Wake wa kwanza baada ya kubuniwa, kikosi cha kushughulikia janga la mafuriko kinachojumuisha mashirika mbalimbali kiliafikia uamuzi wa kuhamisha walioathiriwa na mafuriko maeneo salama mara moja na kufadhiliwa kwa chakula na mahitaji mengine ya kimsingi.
There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point.
Kituo cha mashirika mbalimbali cha kufuatilia yanayojiri kutokana na mafuriko kimebuniwa katika makao makuu ya Wizara ya Usalama katika jumba la Nyayo. Huduma ya Taifa ya Vijana imekabidhiwa wajibu wa kuhakikisha inawapa makazi waathiriwa, huku jeshi likihusika katika shughuli ya uokoaji kuhakikisha hakuna vifo vitakavyotokea.
I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi.
Serikali imesema mvua hiyo inatarajiwa kuongezeka wiki ijayo, ikisisitiza kuwa idara ya utabiri wa hali ya hewa itatoa ripoti yake kwa taarifa wa Kenya kuhusiana na hali ilivyo.
Kenyans are requested to be careful and not to dare nature because it is dangerous to do so.
Wadau wa kikosi cha kukabiliana na janga hilo ni pamoja na Wizara ya Usalama, Ulinzi, Uchukuzi na Kawi. Mashirika yanayohusika ni pamoja na Idara ya Utabiri wa Hali ya Hewa, Huduma ya Taifa ya Vijana, Majeshi ya Ulinzi nchini KDF, Kituo cha Kitaifa cha Kukabiliana na Majanga, Shirika la Msalaba Mwekundu, miongoni mwa mengine.
We will do whatever it takes. We'll apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost.
Kufikia sasa, mafuriko hayo yamesababisha vifo vya watu 40 na wengine 110,000 wamepoteza makao.
Na katibu katika idara ya maswala ya elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang amewahakikishia wazazi usalama wa watoto wao shuleni ama shule zitakapofunguliwa wiki ijayo kwa muhula wa pili. Akizungumza katika kongamano la kwanza ambalo litakuwa likiandaliwa kila mwaka kutathmini mtaala wa CBC, Dr. Kipsang alisema Wizara ya Elimu ni sehemu kundi la mashirika mbalimbali lililoagizwa na Rais William Ruto kushughulikia changamoto zinazosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini.
Akiongea wakati wa mjadiliano kuhusu uwekezaji wa siku za usoni katika sekta ya elimu, katibu katika Wizara ya Elimu anayehusika na masuala ya elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang alisema wako tayari kuhakikisha kuwa wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili kuanzia Jumatatu wiki ijayo kama ilivyopangwa.
Yesterday, the president directed a multi-agency team to be able to deal with the challenges that have come with the rains. And these are part of the preparation of ensuring that our children will smoothly fit into their schools next week as we open.
Akikadiria utekelezaji wa mfumo wa CBC, Kipsang alisema katika siku zijazo Wizara ya Elimu itafanya utathmini wa umilisi ili kumpa kila mtoto fursa sawa ya kukuza ujuzi wake.
Because it is only through the two that we shall give every learner an equal opportunity. Because whatever it is that they observe, whatever it is that they do every day, will cumulatively be able to tell us their potential.
Aliongeza kuwa katika kipindi cha wiki 2 hadi 3 zijazo kutakuwa na kongamano jingine la wadau wa sekta ya elimu kujadili mipango iliyoko kwa wanafunzi wa mfumo wa CBC na vigezo vinavyotumika kuwapanga wanafunzi katika shule tofauti kulingana na ujuzi wao.
That is when we shall determine how will a child be able to find themselves in a school that provides their pathways. Because we shall be placing children to schools that provides their pathways. There will be schools which provide 3 pathways, so they may take more kids across the spectrum.
Na Rais William Ruto ametoa changamoto kwa wabunge kutumia ipasavyo jengo la kisasa la Bunge Tower kutoa huduma bora kwa wananchi. Akizungumza hapo jana alipofungua rasmi jumba hilo lenye vifaa vya kisasa, Rais Ruto alisema rasilimali nyingi zilizotumiwa kwa ujenzi wa jengo hilo zinafaa kuongeza maradufu juhudi za wabunge katika mijadala, uwakilishi na utungaji sheria kwa manufaa ya Wakenya. Jengo hilo ambalo lina afisi 331 Za wabunge, afisi za wasimamizi wa wabunge na vyumba 26 vya mikutano ya kamati za bunge linatazamiwa kutoa mazingira bora kuwaruhusu wabunge kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Alhamisi asubuhi matayarisho yote yalikuwa yamekamilika kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jumba la Bunge Tower zaidi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Rais William Ruto, ambaye aliongoza hafla hiyo akiandamana na viongozi wengine, alizuru jengo hilo ambalo lina mkahawa, eneo la kufanyia mazoezi ya viungo, maktaba iliyo na vifaa vya kutosha na vyumba vya kisasa vya kamati za bunge na afisi, miongoni mwa maeneo mengine zaidi.
You have no reason not to give us and the people of Kenya the best, and each member of parliament having some research people to work with, that the quality of debate, the quality of representation of legislation is going to greatly improve.
Rais alisema jengo hilo lenye umbo na muundo wa kisasa linaibua matarajio makubwa ya Wakenya kwa wabunge.
It is not intended to symbolize entitlement or impunity in the sense of the ability of legislators to appropriate and expend public resources without accountability.
Mradi huo pia unatarajiwa kupunguza bajeti ya bunge.
Now that we have all the facilities here, the meeting rooms, committee meeting rooms, I hope I will see a significant drop, Mr. Speaker, in the budget of Parliament.
To give you a firm assurance that Parliament will do its bit. Parliament will oversight your government. Parliament will appropriate resources for your government. Parliament will pass good laws to give meaning to your transformative agenda.
The completion of Bunge Tower undoubtedly instilled in us a sense of ownership, symbolizing our collective investment in the future of this country.
Hafla hiyo ambayo imetajwa kuwa hatua muhimu ya maendeleo ya miundombinu ya bunge ilihudhuriwa pia na waliokuwa maspika wa bunge la kitaifa akiwemo Francis Ole Kaparo, Kenneth Marende na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Na tusalie kuko huko bungeni ambapo takribani wabunge 110 wa bunge la taifa wametia sahihi ombi la kuunga mkono hoja ya kumbandua afisini waziri wa kilimo Mithika Linturi. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka tayari amewasilisha arifa ya hoja ya kumwondoa afisini Linturi kwa afisi ya spika, huku hoja hiyo ikitarajiwa kuwasilishwa bungeni juma lijalo. Kishukiwa Shira na mengi zaidi.
Jinamizi la kashfa ya mbolea gushi linazidi kumwandama waziri wa kilimo Mithika Linturi. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amewasilisha arifa ya hoja ya kuanzisha utaratibu bungeni wa kumwondoa afisini, ambayo anasema kufikia sasa imeungwa mkono na wabunge 110 kutoka mirengo yote ya kisiasa.
Members who have signed are from across political divides. KK members have signed. Some members from Meru have signed. Azimio members have signed. So this is a moral question to the citizen of the Republic of Kenya. We are asking the Speaker to approve this motion.
Kulingana na Wamboka, waziri Linturi hafai kuendelea kuwa afisini akishikilia wadhifa huo.
The evidence presented before the Assembly paints a distressing picture of negligence, mismanagement and potential criminal activities within the Ministry of Agriculture, Livestock Development under Honorable Linturi's leadership.
Suala la mbolea bandia linaendelea kuchunguzwa na kamati za kilimo za bunge la kitaifa na seneti.
Kama bunge tunataka kumwomba Linturi Mithika ajibandue kabla hatujambandua, kwa sababu iwapo uchunguzi wa kina itafanyika, haiwezi fanyika kama yeye yako pale.
Hoja ya kumng'atua imejikita katika ibara ya 152 ya katiba inayosema kuwa mbunge wa bunge la kitaifa akiungwa mkono na angalau robo ya wabunge wote wa bunge la kitaifa anaweza kupendekeza hoja inayomtaka rais kumwachisha kazi waziri. Hoja hiyo hata hivyo inahitaji kupigiwa kura na angalau wabunge 233 ili kufaulu.
Nalo bunge la kaunti ya Laikipia limeomba mkutano wa dharura na waziri wa usalama Kithure Kindiki kuhusiana na ongezeko la visa vya ujambazi katika eneo la Laikipia na viunga vyake. Wawakilishi wadi wakiongozwa na Spika Lantano Nabaala wamelaani kile wanachokitaja kuwa kutengwa katika suala la usalama. Taarifa hii na mengine mengi zaidi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za magatuzi.
Spika wa bunge la kaunti ya Laikipia Lantano Nabaala amesema bunge la kaunti hiyo limekosa kuwa na vikao kwa mara kadhaa kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha ya wabunge, kwa kuwa wengi wao wanashughulika kufanya uchunguzi wa kesi za mifugo iliyoibwa.
We ask upon the national government within the county and in the national government in Nairobi, to come very closely to the members who are members of their county assembly, who are dealing and living among the people and feel the pain. It is not right that we come to the assembly daily and some members are missing. They are there handling matters of deaths and injuries. In the hospitals, we are always collecting and fundraising money to pay for the hospital bills. It is not our business anymore.
Kwingineko, halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani imepanga mkakati wa kushirikisha umma katika kaunti ya Meru kuhusiana na sheria mpya za usafirishaji wa magari ya shule na malori yenye uzani ya zaidi ya tani 3, lengo likiwa ni kupunguza ajali za barabarani.
Highlight is how we are going to ensure that our children are safe when they are using this transport. The issue of the driver, the driver, the qualification of the driver, the mechanical soundness of the vehicle that is carrying these children, the number of hours that these drivers are supposed to work.
Na Huduma Kenya pamoja na chuo cha mafunzo ya utawala zimetia sahihi mkataba wa maelewano kuongoza katika utekelezwaji wa mafunzo ya watumishi wa umma kuhusiana na utoaji huduma kwa wateja katika juhudi za kubadilisha fikra za wananchi kuhusiana na watumishi wa umma na kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma anapohudumia wateja anaongozwa na mtazamo unaozingatia mteja.
The challenge our peers we have in the public service is the mindset challenge, is the culture, is the attitude, is that belief that this can't be done, this is impossible, it can't be implemented, you can't achieve this, and so on and so forth. And that is what we want to change. And we call it fit for purpose, culture in the public service. And the reason, therefore, then we have this relationship today we are establishing is then to change that and transform the mindset of public service from impossible to possible and realize that transformation.
Wakati huo huo, wadau wa serikali kutoka mataifa 6 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wametoa wito kwa Jumuiya pana ya Afrika Mashariki kuimarisha mipango yao pamoja na utekelezwaji wa mikakati na kuhakikisha serikali za mataifa husika kuhakikisha mchakato faafu wa ujumuishwaji.
Through these constitutional provisions, while the national government is assigned the role of international relations, devolved governments are conceived to be the engines of growth where local solutions for local problems are identified, tested, improved, and applied through policy and regulatory frameworks that are developed by county assemblies and county executive committees.
Hatimaye wanasayansi kutoka maeneo mbalimbali duniani walikongamana Nairobi kujadiliana kuhusu mbinu mwafaka ya kukabiliana na chamko la magonjwa pamoja na ongezeko la mikurupuko ya magonjwa hayo. Wakikongamana chini ya mtandao wa kimataifa wa chuo cha kiafya cha Africa One, wanasayansi hao kutoka bara Afrika, Asia na Marekani pia walizindua akademia ya Afrohun.
Kwenye safu ya biashara ni kwamba uchumi unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.7 kutokana na sekta za kilimo na sekta ya kutoa huduma. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge la taifa kuhusu masuala ya bajeti na makadirio, Ndindi Nyoro, ambaye pia anaamini kuwa shilingi ya Kenya itasalia kuwa thabiti kutokana na sera za kifedha zilizowekwa. Mtazamaji, kwa taarifa hii na nyingine zaidi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Kumekuwa na wasiwasi kwamba mvua ya masika inayoendelea huenda ikaathiri uchumi, huku mafuriko yakionekana kudhoofisha uzalishaji katika sekta ya kilimo.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa Ndindi Nyoro anaimani kwamba uchumi wa taifa hili utaweza kustahimili misukosuko hiyo na kwamba kuimarika kwa sekta ya huduma na hali shwari ya kisiasa litachangia ukuaji wa uchumi mwaka huu.
I am anticipating a shift now from the fixed income instruments even to other areas like the capital markets, the stock market, and the rest. But generally speaking, the economy in Kenya is doing very well comparative to other economies. Kenya grew by over 5.5% last year. The current figures that we are anticipating this year is around the same.
Kwingineko, Kenya inapania kuzindua maabara yatakayogharimu shilingi milioni 270 kupiga jeki kilimo cha viazi, mimea inayokuwa chini ya ardhi na ndizi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ya mimea Theophilus Muthui amesema maabara hiyo itahudumia kanda ya Afrika Mashariki, itaimarisha kilimo cha mimea hiyo na uuzaji wa mazao humo nchini na katika mataifa ya kigeni.
Breeders, propagators will come to us and will provide that service of cleaning their planting materials from parasites, from bacteria, and be able to give them and even to sell to other stakeholders at a fee.
Mwishowe, serikali inadhamiria kufanyia marekebisho sekta ya uwekaji rahani katika juhudi za kuistawisha na kuwaondoa walaghai. Hazina Kuu imesema itaweka mikakati kadhaa ikiwamo kubinafsisha sekta hiyo.
National Treasury has put up a seed investment. We expect to now encourage the banks and also financial institutions to also contribute or capitalize this fund or even match the fund.
Michezoni ni kwamba timu ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 13 na miaka 15 ya Rodney Strikers, SJF na Ladies Musa zilitawazwa mabingwa wa msimu huu wa kombe la soka kwa chipukizi la FKF msimu wa 2023-2024 baada ya kuibuka washindi kwenye vitengo mbalimbali, huku ligi hiyo ikikamilika katika uwanja wa Babadogo mjini Nairobi. Makala hayo yalinuia kukuza talanta katika maeneo ya Babadogo, Kayole, Mukuru, Mbotela na Starehe.
Kwenye kitengo cha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 13, timu ya wavulana ya Rodney Strikers iliilaza timu ya Kayole Young Stars bao 1-0, nayo timu ya wasichana ya SJF ikiandikisha ushindi sawa dhidi ya Akofoa Girls.
Mchezo wa grassroots football imekuwa kitu ya maana sana kwetu. Tunaifurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaona mpira za zamani zinashughulikiwa zile za juu peke yake, lakini kuanzia foundation kwa misingi ndio mpira.
Kwenye kitengo cha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 15, timu ya wavulana ya Rodney Strikers na timu ya wasichana ya Ladies Musa ziliibuka mabingwa. Kinara wa shirikisho la soka humu nchini FKF Nick Mwendwa alisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika miradi ya kukuza talanta za chipukizi.
It's a combination of time and doing something deliberately. Having the teachers certifying them over time, showing them what football is about, how they can go about teaching a small kid. And then after that, having the kids now start being trained. The coaches you see here are already certified. They continue to learn as they train our kids in an organized manner.
Mwendwa alisema kuwa wataendelea kuweka mikakati itakayohakikisha wachezaji chipukizi wanakuza talanta zao.
Naye kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Mathare United inayoshiriki ligi ya NSL, Ann Oluoch, anaimani kuwa kikosi chake kitaandikisha matokeo bora kwenye mechi zilizosalia wanapowania taji ya ligi hiyo na kupandishwa ngazi hadi ligi kuu ya wanawake msimu ujao. Timu hiyo kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa NSL kwa alama 24, alama 5 nyuma ya vinara Mombasa Olympic.
Kikosi hicho kimeimarisha mazoezi katika uwanja wa Maisa kabla ya mechi yao ya wikendi hii dhidi ya Uweza FC.
Sikuwa nimezoea ligi, nilikuwa nacheza hizo balls za high school. So unapata nikikuja kucheza ligi, unapata bado sina hizo experience bado. But kwa saa hii naona nimetrain, at least na catch up nao, at least naweza cheza ligi.
Kocha mkuu Anna Luoch amesema kuwa matokeo bora kwenye mechi hiyo yataimarisha matumaini yao ya kunyakua taji ya NSL msimu huu na kupandishwa daraja.
It's a very good motivation to the team, especially hii game ya weekend ndio determine mali position yetu itakuwa. Na first of all ningependa kushukuru team sana. Getting 7 wins, 3 draws na 1 lose per season. It's a very good achievement na wamecompete better kwa league.
Oluoch pia aliwataka wadau wa soka kusaidia soka ya wanawake kwani gharama ya kusafiri kucheza mechi za ligi hiyo ni ya juu sana.
Talent iko Kenya and I promise you that women football itakuwa the first team ama Harambee Starlets kupeleka team kwa World Cup. Talent iko kwa madem, all we need ni support yenyu na motivation towards supporting women football.
Mathare kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa NSL kwa alama 24, alama 5 nyuma ya vinara Mombasa Olympic.
Kuvumilia na kufocus na kitu unataka mbele ni Mungu anajua. Then hapo mbele ukiwa na discipline enough na kufocus na football vile unataka kucheza football, utajipata mbali.
Nazo mechi za kombe la Mozzart Bet zitarejelewa wikendi hii huku mechi nne za robo fainali zikichezwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Mabingwa watetezi wa kombe hilo Kakamega Homeboyz watachuana na KCB katika uwanja wa Dandora siku ya Jumamosi, huku mechi ya pili ikizikutanisha timu za Kenya Police na Sofapaka. Mechi hizo zitapeperushwa moja kwa moja katika runinga ya KBC Channel 1 kutangazwa na idhaa zote za redio za KBC.
Mabingwa watetezi Kakamega Homeboyz watachuana na KCB katika mechi ya ufunguzi za robo fainali za kombe la Mozzart siku ya Jumamosi. Kakamega Homeboyz walicharaza timu ya Tusker ugani Jomo Kenyatta na kufuzu kwa mechi hizo za robo fainali. Katika mechi nyingine ya robo fainali, timu ya Sofapaka itamenyana na timu ya Kenya Police. Siku ya Jumapili, timu ya Asasani itapambana na Kariobangi Sharks huku AFC Leopards ikikabiliana na Compel SC.
Tunachukua kila game ni finali hiyo, iko ya ligi, iko ya Mozzart Cup. Sasa tunajua ni game muhimu sana hiyo kwetu, so hatuwezi enda na madharau hapo. So vile tunafanya mazoezi na vile tulianza kuanzia Jumatatu, mazoezi yamekuwa mazuri.
I think the most important thing when you're playing these cup matches is just to win, to qualify for the next round. That is usually the most important thing, and I think we are ready for that. Whether we go to penalties or we finish the match in 90 minutes, that's the most important. The most important thing is just to qualify for the next round, and I think we are ready for that.
I think this is a knockout match, and knockout matches are very different from league matches. So it's the team which wants it most which will take the day. But for us, we are trying to prepare as well as we can so that we'll be ready come Saturday. And I think it will be a very different ball game from the one we played against them in the league last weekend.
Timu hizo hazitawania kombe la Mozzart Bet na shilingi milioni 2 pekee, ilhali watatafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho la barani Afrika. Mechi hizo zitapeperushwa moja kwa moja katika runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na idhaa zote za redio za KBC.
Na mtazamaji, usikose kutegea mechi hizo hapa kwenye televisheni ya KBC na redio kama ulivyojuzwa na mwanaspoti wetu. Mtazamaji, dakika 7 zimekatika ndani ya saa 1. Hapo ndipo ninapokamilisha taarifa zetu asubuhi hii ya leo. Shukran za dhati kwa kuweza kuamka nasi na kuungana nasi kwenye Kudzacha. Langu jina ni Kamchemenza. Niruhusu sasa nipishe usukani huu kwa mwenzangu Nancy Onyancha. Naona kikosi kizima cha Mduara Mama Liwaza ameshafika hapa studioni, lakini kutoka kwangu masalamu.